Hivi kwa nini watu tunakula misibani, hasa sisi wa Afrika, wa ukanda huu wa Afrika, Afrika nzima? Afrika nzima mara nyingi watu tunakwenda kwenye misiba, na tukienda kwenye misiba huwa tunakula misibani. Hebu tutuandikie kwenye comments. Mfano mimi huwa naamini kwamba hatustahili kula msibani. Why? Imani yangu huwa inaniambia kwamba tumekwenda kwenye msiba kuomboleza, kulia, kuwafariji waliofiwa, na kama ni sisi ambao tumefiwa basi tumekuja kufarijiwa. Kwa hiyo huwa ninakuwa na imani na nimekuwa nao tangu nikiwa mdogo kwamba sistahili kula msibani, na mara nyingi katika misiba yote ambayo nimekwenda huwa sili kwenye msiba. Nikienda kuomboleza na wafariji wafiwa, tunashiriki kwenye misa ya kuaga msiba. Kama ni Muislam tunashiriki kwenye dua ya kumwaga marehemu. Then baada ya hapo tunakwenda makaburini kuzika. Tukishazika tunasambaratika, kila mmoja anakwenda kivyake. Lakini wengi wetu huwa tunakula kwenye misiba. Huwa ninakuwa na imani kwamba wanaostahili kula msibani ni wale waliokwenda pale wakakaa msibani, wakalala msibani, basi wanastahili kupata chochote kitu ili wamalize njaa, cha kwanza. Lakini cha pili, wale ambao wamesafiri parefu kwenda kwenye msiba na wamekwenda kwenye mazingira ambayo pengine hakuna maeneo ya kula, ndio wanastahili kula msibani. Lakini hii tabia ya kula msibani mpaka unapanga foleni ya watu 100, watu 200, mnafukuzana, mnavutana, kama vile mnataka kupigana ugomvi ili kupewa chakula msibani. Naamini sio tabia nzuri. Na ndio maana mimi mwenyewe huwasili katika misiba ambayo nina uwezo pengine wa kwenda kutafuta chakula nje ya pale msibani nikiwa na njaa. Ila wengi wetu huwa tunakula msibani. Wewe unaamini kwa nini tunakula msibani? Na je, ni sahihi kuendelea kula kwenye misiba? Au misiba ni sehemu ambako tumekwenda kuwafariji waliofiwa, tuwapelekee chakula, tuwapelekee sadaka, tuwapelekee rambirambi ili wapate wao kujikimu baada ya msiba. Kuna misiba mingine unakuta kwamba aliyofariki ndio breadwinner, yani ndio anayeleta mahitaji ya familia nyumbani, yeye kafa. Kuna ng'ombe watatu wanne. Kuna wenzetu sisi watu wa kanda ya Ziwa kwa mfano, tunachinja ng'ombe 6 7 msibani kule Kilimanjaro hivyo hivyo. Na unakuta kwamba wale ng'ombe ndio wangebaki kusaidia familia ya mfiwa, yani alofariki ndio baba au alofariki ndio mama, ndio alikuwa breadwinner wa familia. Kwa hiyo ameondoka na vitu, ameondoka na riziki ya familia. Wanaobaki wanastahili kusaidiwa, watoto wanastahili kusomeshwa. Lakini tunakwenda kwenye msiba, tunakula kila kitu, tunachinja ng'ombe wote, tunachinja kuku wote, tunamaliza mahindi yote, mchele wote, maharage yote, alafu tunaondoka, tunawaacha mayatima. Mpaka leo naamini kwamba kula msibani hakustahiki, yani hatustahili kula msibani. Tuende kwenye msiba, tuomboleze msiba, tuondoke kwenye msiba, tuwafariji wafiwa, tuachie rambirambi. Lakini wengi wetu tunakula kwenye misiba. Je, unaamini hatustahili kula kwenye misiba au tunastahili kula? Msiba ni sherehe au msiba ni msiba, ni majanga? Tunastahili kulia tuondoke, au kulia huku tule, tushibe, tusherekee, tuchinje ng'ombe, tuchinje kuku? Wewe unaamini vipi?